Ninaitwa Samuel Edward Rusesa. Mimi ni msaidizi wa kisheria. Tunafanya wilaya yote hii ya Nyamagana na mimi ndiye mkurugenzi wa shirika la wasaidizi wa kisheria wilaya ya Nyamagana. Wale ambao hawajui haki zao wazipate wapi, lakini tunatoa elimu juu ya masuala ya kisheria na pia tunatoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, na mtendaji amezungumza mambo mazuri sana na ametoa elimu nzuri, lakini nilikuwa najiuliza, nafikiri ni vyema tukatengewa muda tukatoa hii elimu mara kwa mara. Kata ya Mkolani hatujafanya sana kwa sababu hatukuwa na mwakilishi kwenye kata hii, lakini Buhongwa wapo, Luchelele wapo na wanafanya vizuri wakishirikiana na watendaji wa kata, huwa wanaenda pale. Kweli Mkolani tulikuwa hatujafanya vizuri kwa sababu hatukuwa na mwakilishi, lakini kuanzia sasa niwaahidi kwamba nitakuwepo karibu, maana sasa niko mtaa wa Kasese pale. Kwa hiyo tutashirikiana, tuko karibu pia na diwani wa kata yetu ya Mkolani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli, haya ambayo mtendaji amesema yamenisikitisha sana, na nimegundua sehemu yote tunakokwenda tatizo kubwa, watoto wameachiwa siku hizi. Yaani badala ya watoto kuwa wa kwetu tunasema watoto wa siku hizi, lakini kiuhalisia siku hizi ana watoto. Watoto ni wa kwetu wenyewe na tunatakiwa tuwalee, tuwatunze, tuwalinde dhidi ya ukatili na mambo mengine ambayo yanaweza kuwazuru. Kila mmoja hapa alikuwa mtoto, na kama asingelindwa, maana yake tusingepata hawa wenye viti, tusingepata hawa viongozi tulionao. Kwa hiyo tuanze kuwalinda hawa watoto wadogo, kwa sababu baadaye ndio watakaokuja kuwa viongozi wetu, watatusaidia. Baadaye tutakuwa tunalia tukiwa sisi tumechoka kama hatutawaandaa watoto, maana sisi hatuwezi kufanya mazuri, hatuwezi kufanya kazi, na watoto tuliwaachia wakateseka, wakafanya mambo ambayo sio mazuri, wameharibika, na sisi hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tuwasaidie watoto hawa ili waje kuwa matunda mazuri baadaye na watusaidie. Asanteni sana.